Wanawake wa kijiwenongwa jamani, tubadilikeni kipindi kama hiki cha joto, tubadilisheni nywele kusuka, mibukta ifuliwe kwa wakati, wakina mama tuwe wasafi, viudi hata vya 500 500 tupake, kazi ya kunuka mavumba, joto limezidi. Utakuta umekaa na mama kanyanyua mkono sana kivungo cha hapa sio vizuri. Mwanamke lazima upendeze. Tunafanya wanaume wanatukera. Singine sasa mwanamume hakutaki, kumbe unanuka. Wanawake jamani, tujitahidi kuwa na usafi wa mwilini.
Hata kwa nini mnafanya hivyo na nyinyi?
Toka asubuhi mwanamke alipoamka asubuhi alipopiga mswaki mpaka saizi hajakoga. Huo muda anaokoga mume kasharudi.
Kwa nini?
Mume muda huo atakuwa na wewe saa ngapi wa kimahusiano?
Yaani mpaka saa hizi hawe hajaoga.
Yaani muda kuoga mara moja wanawake wa huku.
Kwa nini?
Anavizia muda huu mume anarudi atia vimaji vya mwilini. Mtu nywele toka aliposuka Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine. Nywele zina vumbi. Mwanamume aseme abusu kichwa apata mafua. Kwa sababu gani jamani? Kwa jamani, naomba wanawake tubadilikeni, tubadilisheni kuweka vinywele. Msuko mmoja kama umefiwa.
Yaani kama hivyo ulivyosuka wewe au
Yaani atufumui wiki wiki, mwanamume akishika kichwa kaka akashika kichwa cha mwanamume mwenzie, kichwa kimekuwa kigumu. Tunapunguza mapenzi. Mtu anapendeza akiolewa tu pale kwa ile siku ya saba ndio anajua maji mazuri yako wapi, losheni nzuri iko wapi. Kupitiliza wanawake tunakwenda. Mwanamke toka aishi kuna mahusiano kwenye mibukta tu, miguu ya ndani hana, kazi ya mibukta.
navaa bukta
Yaani hatari. Tuna rekodi na wewe mza mafagio ndo hao wengine.
Zai mchumba wako,
Mwenzangu watu toka katikati ya rekodi na issue ndo hao tunaosema.
Mimi
boyfriend wako, umeona?
Kofia kama Vietnam. Yaani mtihani mwingine nyuma yako.
wanafaidi wengine. Wanafaidi wengine.
Yaani huu ndo muda wafanya biashara washakusanyika.
Msikilize.
Yaani hapa kazi hazifai, umeona?
Waangalie hawa wafanya biashara.
Wote hao wamemjia kijiwenongwa.
Huyu anauza nini?
Huyu ana mapazia kama unavyoyaona. Mtizamie huyu tena, huyu huku mapazia ya
Huyu
Leo mtupe hela
mtumba jamani, mambo original.
anauza mafagio.
Huyu anauza mafagio. Umeona maneno hayo?
Huyu mchumba wake Zai.
wewe una hatari wewe.
Kiunoni hapo kana ana nyundo.
Wewe toka.
Mchumbangu zai mimi.
Ah, silaha yake ndo hii. Hii akikutana na mwizi akimwibia.
Watu wanakong'ota na silaha nayo, chezea watu wa huku nasikia.
Sasa wewe hii ya nini?
Wewe na moto nini vipi kazi yake? Wewe si mbishi utaelewa tu.
Kazi yake. Mapazio mazuri.
Wewe mbona kana fango kwa wapi?
Mzalamu wa boga huyo.
Mzaramu hivyo.
Wa boga.
Kweli?
Nyama nyama.
Ali na mwenzie?
Zai anazingua nini?
Mzee anazangai anazingua kishenzi zuo.
Kwa
Nazingua wapi?
Yule mbabe shida yenyewe.
Zai tatizo mbabe huku unaambiwa.
Vizuri.
Sasa zai mbabe.
Unamkwidaga nini?
Mpunguzie basi nichukue haya.
Zai mbabe na watu wake.
Wewe Zai unamkwidaga muuza mafagio.
Mimi huyo nampenda, anachonishinda ukiwa mtu anamtaka yeye.
Umeona uhuni.
Uhuni mwingi.
Hii nzuri Zai.
Hilo si ulishanionyesha na mimi nataka ile. Hilo nakuonesha wewe.
Yako manga?
Hivyo nguo mnazo lakini mafagio mnazo
Hili liko moja kubwa kwa mawili.
Eh?
mafagio.
Unaona hilo wewe vuta tu bado kubwa sana.
Manyi mmekuwa sasa jerosi.
Nikupe jela? Sina hata jana shemeji anaomba hela.
Wewe umefagia kumpa jero tuna nyumbani fagio lako.
Tulia bwana wewe bwana wewe. Ah, sio kulapa ngai polisi.
Bwana.
500 sidhani kama ninayo.
Tanzania maji mshaji.
Sidhani.
Hiyo ndio kichobaka kufanya biashara, naomba 500 kwa hela.
Zai na umeona bwanako nampa.
Bukwe.
Zai anazingua shida Zai mbabe.
Nipe na fagio basi la kufagilia.
Hapo tu.
Mpe Zai fagio la
Zai nao kuna unagongea na yeye. Kule kuna kaja fagio hii zamu yangu leo.
Si nipe fagio moja, si mwomba 500.
mpe shemeji.
Ng'ombe wako.
Wewe fagio moja 500.
Hata mimi sikupi na zamu yangu.
Angalia naniliu. Hiyo ndio silaha yako hapo kiunoni.
Hii silaha uelewi utaelewa tukiona hii. Utaelewa tu.
Haki ya Mungu.
Bwana kongotwaga hizo mifagio kongoteke pesa anachukua watu wa huko.
Wanakwambia.
Sasa kama hivyo akitoa cha kutandika cha mgoko cha mkono akasema ana silaha kali. Kumbe ana kinyundo.
Ina maana wezi wanaweza kumpata hata muuza mafagio.
Wana wewe.
Wanataka kumwibia.
Mtu unasema mafagio. Mtu katoka hapa anatola miwa karudi mzima mweupe toroli hana anauza miwa.
Ana nini? Kaibiwa toroli la miwa. Usiniambie Zai.
Watu huku unawajua unasikia Geah Habibu.
Yaani mtu anauza miwa.
Tunaomba miwa, sekunde kaudie na kisu chake miwa kaibwaga kunywa. Kwa ndo maana tembea kama vile na silaha ile.
Wamemwibia.
Wewe utaijua kaikopa kiunoni.
Kweli? Hujui.
Akichomoa akikutoka kichwa shauri yako. Wanajiandaa na wao wanajipanga.
Muuza mapazia kacheka.
Wanaogopa hivyo mtu kama hivyo kaiba mzigo wako kumnyang'anye kweli.
Kweli mtu anahangaika kama hivyo. Wewe muuza mafagio je kutana na vibaka kama hivyo?
Mimi
Wakakupora hata mafagio nani mapazia.
Naombe Mungu na.
Kule mapazia
Mazuri mapazia yake sio mchezo.
mapazia yake mazuri.
Mzigo wa maana huo. Kama hivyo mume wako anatoka kuuza mapazia tu walaki waume zetu, lakini mijana mke ya Uswahilini mama ina kazi ya kuleta vibwato. Mwanamume ukutu anatembea na jua na mapazia anatafuta hela ugali, lakini mwanamke nyodo gani? Baba kama huyu apate vimaji vya moto achuliwe chuliwe.
Kibichwa kile kifanywe massage, kile kibichwa namna hii kinachezewa kibichwa kile kinaminywa ngaa.
Akandwe kandwe. Kibucho cha yule bwana.
Ndio. Kutwa kajitwisha yule kama na adhabu ya mahakama namna hii. Kwa hiyo unampendezesha mume wako, unamfanya yeye ajisikie burudani. Lakini kutwa kwenye ngoma mwanamume anarudi, fungue hapo chini ya nani akapete hapo. So vizuri.
Haki ya Mungu.
Hey! Sasa watu kama wakikutana kama watu wakina kijiwenongwa ndo wanawake wanapoenda kwa waganga.
Hawana tata
Unampokea unamlaki laki baba, kama hichi kinahitaji mapenzi ya mahabati. Kipikiwe vibwabwabwa, viandazi, vichapati vya mahabati, vichai chai. Au sio bibi mba, vichai chai. Nunua kitu ubadilishe baba.
kabisa. Mrekodi za hiyo point anayoongea.
Mambo ya fanya biashara kupambisha sio vitu hivi vizuri oli nini bwana we, pasi hata kaudumu nao kama mzazi. Tena mzazi mwenyewe anakufa anabaki mwenye mkiwa. Uzeni mapazia. Mama mtu anakulipesha kitu paka ukitoa hela yako leo usungu usiku wote unawaza hela yako.
Watu wanajifanya eti kwa vile cha mtumba anakuuzia bei ghali.
Ah. Eti mtumba yovi. Ah, babu 80,000 mchima ni hali ngumu, msichukue masiara 80.
Sasa kama 80 bora uende kwa Mchina.
Mchina unapata ukichukua mara moja inakuwa ovyo.
Sio kweli.
Sio kweli bwana, sisi ndio wanawake tunaofoe mwanamume hujui mambo ya nyumbani.
Sio kweli.
Tuongee biashara.
Haya ndio kama yaani ukinani kweli mapazia
Sasa mepesi, si unaona mwenye ukiashika kitambaa chake.
Hapana, hapana, hapana.
chepesi.
Shika basi babangu, si unaona? Hii na hichi na kile cha uzembe kwa vigumu.
Cha kawaida alafu sasa. Alafu nikwambie kitu, yani sio zuri kivile.
Alafu pazia hizi nyepesi, si unaona tena mwenyewe dada.
Walai nakwambia lingekuwa hili.
Nataka maana si unaona wananishusha ili wanimalize.
Ili zito Shika kitambaa hichi. Ah, shika
Hataki.
Wanishushe chini kabisa.
kitambaa hichi. Shika kitambaa hichi.
Yaani nife niangamie.
Ah, wewe shika hichi na hichi.
Asa maisha kuangamia sio.
Shika hichi, shika hichi uzito.
Sawa, si tofauti, tofauti.
Yaani yeye kama dukani, tu mimi nimejua kwanza dukani kwa sababu umechanganya biashara.
Sema refu za haya poa.
Alafu yapo kibao wewe.
Haya, bora tu bei gani hizi? Alafu hiyo nitumie nimpelekee mke wangu ajue kwamba mimi kazi nafanya sio ndogo.
Akuheshimu kwa kijijini, akae kwa kuheshimu. Sasa kwa mambo baba baba hapa.
Maana angekuwa kwao huko sidhani kama angekula maisha kama haya.
Kwa hiyo sasa hivi anakula maisha wifi eh?
Bali kuondoka.
Kama kweli yako sita.
Yako sita mama.
Mimi nichukue matatu na kuna mwingine atapata matatu.
Yuko hapa hapa.
Mwite Mariamu ayaone.
Mariamu.